Msikilizaji, moja kwa moja tuweze kwenda katika neno la himizo, moja kwa moja tuweze kupata neno la himizo. Na neno la himizo hili nataka tu tuangalie uhusiano wetu na huyu Yesu Kristo, uhusiano wetu na huyu Yesu Kristo, na tutakuwa tunabarikiwa kwa pamoja tunapoendelea ndani ya mavuno. Na nitakuwa nasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu, katika kitabu cha Luka Mtakatifu, msikilizaji, na pale ni sura ya Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 17. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kupona ama apate kuponya. Msikilizaji, huyu ni Yesu Kristo na ambaye alikuwa katika shughuli zake za kuendeleza Injili na ambayo ni yake Mwenyezi Mungu. Na hapa Biblia inatuambia kwamba akiwa siku moja mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Na pale mwisho, msikilizaji, hichi ndo nataka ushike, na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Yaani wakati unakuwa chini ya uwepo wake Mwenyezi Mungu, wakati unajituma katika huduma yake Mwenyezi Mungu, msikilizaji, kuna mambo na ambayo unataka uyashike. Maana hawa watu walikusanyika kwa pamoja ili wapate kupata injili kutoka kwake Yesu Kristo. Na pale huu mstari unamalizia na kutuambia hivi, na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya, ulikuwepo juu ya Yesu Kristo ili watu wapate kupona, ili watu maisha yao yaweze kubadilika. Maana kwa sababu walitaka kuwa na ushirika na Yesu Kristo, walitaka kuwa na uhusiano wa karibu na Yesu Kristo. Na unatambua ya kwamba msikilizaji, ukiwa katika huduma ya Yesu Kristo, ukiwa na ushirika wa karibu na Yesu Kristo, kuna mambo na ambayo yataweza kufanyika katika maisha yako na kubadilika katika maisha yako, na hata kama hauwezi ukayaelewa kwa maneno ama kuyaelezea kwa maneno, utapata kuna mambo yanabadilika wakati unafanya huduma ya Yesu Kristo, wakati unakuwa na ushirika wa karibu na Yesu Kristo. Maana tunaona pale waliomkaribia, waliokusanyika kumsikiliza, pale kulikuwa na uweza wa Bwana na ambaye ni Mungu, na ambao ulikuwa pale kwa Yesu Kristo kuweza kuwahudumia wale watu katika shida zao, katika tabu zao. Na ndio maana Yesu mwenyewe kwenye Mathayo mlango wa 18 anasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao, ili niweze kuleta ule uweza na ambao ni uweza wa kuponya, ambao ni uweza wa kukupa tumaini, ambao ni uweza wa kukupa msikilizaji, kukuweza kukupa tumaini la hapo kesho. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetaka kuwa na ushirika na huyu Yesu, kwa sababu umekuwa katika huduma ya Yesu Kristo, kwa sababu haujapuuza mkusanyiko wa watu wateule. Na maana anatuambia mara wawili watatu wamekusanyika, Yesu Kristo ako hapo katikati, ili uweza wake uweze kuonekana, ili matendo yake yakaweze kuonekana. Ndio jinsi watu wengi hubarikiwa wakati wanakuwa kwenye huduma na chini ya uwepo wake Mwenyezi Mungu. Msikilizaji, kama kuna jambo la muhimu katika haya maisha ni kuishi katika ushirika na Yesu Kristo. Maana pale anasema, na hata unaposhiriki na wengine anasema, mara mmekutana mkiwa wawili, nami niko pale. Na pale katika ule mstari tumesoma tunaona yes, walikusanyika, na kuna jambo lingine lilikuwepo pale, uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuwaponya. Naye anasema mnapokusanyika niko hapo katikati yenu. Msikilizaji, cha muhimu zaidi, tusipuuze ushirika, tusipuuze kusanyiko, tusipuuze huduma ya Yesu Kristo katika maisha yetu. Wacha tutumikie huyu Yesu Kristo, na katikati yapo yeye yupo, na kuna mambo atayabadilisha katika maisha yetu. Usipuuze ushirika tunapoungana kwa pamoja, tunapoenda kutangaza neno la Mungu. Unapoitwa kufanya hivyo, eka uhusiano wako na Yesu karibu, na huyu Yesu atabadilisha maisha yako, hata utaweza kuelezea. Watu watakuwa wanasema umebadilika hivi Ben, umebadilika vile, lakini kwa sababu umetambua siri ni kukaa na ushirika wa Yesu Kristo na katika huduma yake. Tubarikiwe msikilizaji. Saa 11 kamili majira Afrika Mashariki.